Ya kupandisha viwango vyako vya rohoni kwenye eneo la maombi. Pandisha viwango vyako vya rohoni, spiritual dimensions, kwenye eneo la maombi. Nataka leo nikufundisha sasa hivyo viwango. Jana niliweka utangulizi na ulikuwa ni utangulizi mzito. Luka sura ya 11 mstari wa 9 na wa 10. Tutakuwa kwenye mistari miwili tu. Aya, ongeza sauti kidogo. Aya, the King of Glory is here. Aya, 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 God is here. Aya. Biblia inasema nami nawaambia, tusome kinachofuata kwa sauti kubwa, nanyi mtapewa, alafu tafuteni nanyi mtaona, alafu bisheni nanyi mtafunguliwa. Nilikwambia jana hivi, unaangalia mwanzo wa neno na mwisho, mwanzo wa neno na mwisho kwenye mstari huu. Kwa mfano, ombeni nanyi mtapewa. Unaangalia ombeni alafu mnapewa, tafuteni mnaona, bisheni mnafunguliwa. Kwa hiyo haya maneno pacha omba utapewa, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Nataka nizungumzie hapo dimension za rohoni tatu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naomba Kiingereza chake. Kiingereza chake. Kiingereza chake. And I say unto you, ask and it shall be given you. Alafu seek, ye shall find. Seek. Ask, seek, and knock, it shall be opened unto you. Sasa nifundishe viwango vitatu. Sasa mnisikilize kwa makini. Umesikia mara nyingi sana Mkristo anakuambia kwamba nililiombea jambo fulani, nimeliombea kwa muda fulani alafu sikupata majibu. Na baadaye umesikia kwa makini kabisa. Unasikia Kristo anasema nililiombea kwa muda fulani lakini sikupata majibu. Nilimwombea mama yangu kwa muda fulani lakini akawa amekufa. Niliwekeza kuombea jambo fulani lakini baadaye alikuja kama nilivyotarajia. Nisikilize. Hakuna ombi ambalo limetokea kwenye motive sahihi, msukumo sahihi ambalo Mungu atashindwa kulijibu. Kila ombi lenye msukumo sahihi ndani ambalo halina ubinafsi wote, lazima Mungu alijibu. Lazima Mungu alijibu. Naomba kamata hiyo tu. Naomba lishike hilo moyoni mwako. Leo nakufundisha hivi ili usije ukakaa kwenye hiyo contradiction, kwenye hiyo sintofahamu ambayo wanayo wengine, ya kwamba nilimwomba Mungu lakini hakunijibu. Hakuna kitu kinaitwa nilimwomba Mungu alafu hakunijibu. Tuliona jana. Nasema je, hataacha kuwapatia mema wale wanaomwomba usiku na mchana? Inasema he shall avenge speedily. Yani Mungu ataingilia kati jambo lao kwa haraka. Neno avenge, ilo neno kuwapatia haki, King James imetumia avenge, lakini Amplified imetumia defend, protect. Imetumia neno defend, kutetea. Yani mimi nitatetea jambo lao, nitatetea dawa yao mpaka italeta matokeo. Mimi nitatetea jambo lao, alafu mimi nitawalinda kuhakikisha wamepata matokeo. Huyo ndo Mungu ninayemtumikia. Sio Mungu mwenye akili mbili. Sio Mungu anaendeshwa kwa hisia kwamba leo hajajisikia vizuri kujibu. He is committed to answer you. Kwa sababu inasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu, mnijibu kwa sauti kama watu wa imani, anapatikana. Yaani maana yake Mungu, he is very available kwenye kila kesi inayopelekwa mbele yake. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Alafu inasema mwiteni maadamu yu karibu. Yeremia 23:23 inasema Mungu ni Mungu aliye karibu, hayuko mbali. Kwa maana yake yuko hapo. Usifikiri kwa Mungu ni mgeni na jambo ambalo Unamuomba kana kwamba ni mgeni, kana kwamba unamwelimisha. Anajua in fact zaidi ya wewe unavyolijua hilo ambalo unalitaka mwenyewe. Kwa hiyo hakuna na kuingizia hilo wazo kwenye moyo wako leo, na ulikumbuke siku zote za maisha yako ya kwamba hakuna ombi sahihi litaombwa na mtu wa Mungu na Mungu asilijibu. Issue ni kwamba Wakristo wengi hawajafundishwa viwango hivi vya maombi. Ndio maana wengi wanakuja kuishia mahali wanasema Mungu hajanijibu, anamaliza hapo. Ameomba kipindi fulani basi. Niko hapa mfano wa mwanamke mmoja aliyeomba miaka 5. Alikuwa anaomba milima ihamishwe. Ilihamishwa, haikuhamishwa? Ilihamishwa. Hakuna kitu hakitaitikia maombi kama kimesukumwa na neno la Mungu. Nataka nikupe uhakika. So ukiona mtu anakuambia hajaona majibu ya maombi yake, ujue ameishia mahali fulani. Sasa nisikilize, hatua au level ya kwanza, kiwango cha kwanza cha kuomba ni hiki hapo. Rudisha kwenye hiyo nani? Luka sura ya 11. Wengi wameishia hapo. Na mimi sitaki kuishia hapo, sasa nataka nifundishe leo vitu vingi. Mstari wa 9. Wengi wameishia dimension ya kwanza. Nisikilize, kiwango cha kwanza cha washirika wachanga, waga niombeni nanyi mtapewa. Na hii inafanya kazi mara nyingi sana kwa wale wachanga. Nyie mna majibu mazuri. Watu wachanga wanaweza mpaka kumwajibisha Mungu kwa vitu vya kijinga sana. Mtu mchanga anaweza kumwambia Mungu, Mungu, kama kweli nimekufuata na upo na mimi, isifike jioni. Anaweza kumpa Mungu siku mbili na Mungu kweli akafanya. Mungu akawa kama mtumwa kwake kwa sababu ni mtoto mchanga. Yeah. Anaweza kumwekea Mungu hizo commitment. Sababu mtoto mchanga, ufahamu wake bado ni mdogo. Na Mungu anafanya. Hivi na habari maombi mengi, kuna maombi mengi alijibiwa kwenye ignorance. Kuna mambo Mungu aliyajibu kwa mtu kutoka kwenye ujinga. Alafu sasa tunakuja kwa watu ambao wamekaa kanisani kipindi fulani. Anachoona ni mshirika mmoja hivi mwenye miezi miwili kanisani. Ni shuhuda jumlisha shuhuda. Anaanza kujiuliza maswali. Huyu ana fake. Ametokea wapi bwana? Kila Jumapili, oh Bwana amenitendea, oh Bwana amenifanyia hivi, oh namshukuru Bwana. Sisi tuliokaa hapa ambaye tunaomba kila siku, mbona tuonage anayosema? Sasa watoto wachanga wako kwenye level ombeni nanyi mtapewa. Na sikiliza, wasipopewa wanaweza kuacha wokovu. Huyo mtoto mdogo anakaa kanisani, alikuwa anakukatabia, alafu Mungu anabadilisha kibao. Anasema wakati wa ujinga nilijifanya sioni. Kwa nilikuwa nakupa tu sasa na ujinga wako, mara hii lazima ukue. Kuna kijana mmoja alipokoka akajaa Roho Mtakatifu akaanza kufunga. Akaanza kuamuru wachawi wafe. Anasema katika jina la Yesu mama fulani na kuita hapa na kukata kufa. Na kesho akasikia kweli amekufa. Akasema ya Mungu katika uungu wake kweli akafanya lile jambo. Nguvu za Mungu zikampiga yule akafa. Anasema siku ya pili akamshika mwingine. Anasema nakupiga. Mungu akamwambia sasa sikiliza sasa. Nilifanya vile kutia moyo kwamba waga najibu hata haya. Yaani sasa unawaua wote. Wengine wanapaswa kuokoka. Akamwambia ili hatufanyi, ili nataka ukue. Maana nikikuachia hapo unashangaa unamaliza watu 10. Wengine walipewa tu uchawi kukulazimisha, utawaua. Ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni dimension ya kwanza, ni kiwango cha kwanza. Ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndio Wakristo wengi na wasumbua. Nimeomba sijapewa. Nisikilize, ask it shall be given to you. Hiyo ni level ya kwanza. Unaweza kumwekea Mungu siku, ninafunga siku 3, nitakapofungua tu wewe umeshalifanya hili jambo. Na kweli siku nafungua tu naye ameshalifanya. Sema, yes, nakubariki sana Mungu wangu. Hapo Mungu amechukua mfumo wa servant. Lakini he is sovereign God, ni Mungu mwenye mamlaka. Anakubali kuwa mtumwa wako kwa sababu ya ujinga wako kwenye ile eneo. Unapozidi kukua unashangaa hiyo ombeni nanyi mtapewa inakata. Inakuwepo kwenye maeneo machache sana. Hiyo ombeni nanyi mtapewa. Unaweza kuomba usione, ukakiri usione, ukafunga usione. In fact kuna watu wengine ambao unafunga tatu kavu, siku ya tatu ndio unaota vitu vinavyokuchanganya zaidi. Afadhali zile siku ambazo ulikuwa hujaomba. Unakutana na mambo ya ajabu zaidi. Yaani ile siku unafungua ndio mambo yanaharibika.
Yule aliyekuwa anamwombea Baba nageuza moyo wake, ninapoingia kwenye tatu kavu, ile siku ya tatu ageuzwe kama Ahasuero. Alafu siku ya tatu ndo anakuja kugongea mlangoni, ganga ganga, ndo amefufuka. Yaani ndo amefufuka, ana ari zote, ana nguvu zote kukujia. Sasa ukishia kwenye level ya ombeni nanyi mtapewa, ukishia hapa ni rahisi kudharau wokovu, ni rahisi kudharau nguvu za Mungu, alafu ni rahisi kukata tamaa hapa ukishia kwenye level. Kuna mambo Mungu kwa sababu ya uungu wake hawezi kuyaruhusu yakaishia kwenye level ya kitoto kama hii ya kwanza. Ya Baba, naomba mpaka jioni nitakapofika nipate muujiza wa samaki. That's very good one. Lakini kwa wale ambao wanataka kufanya vitu vikubwa na Mungu, atakutoa kwenye haya maeneo. Atakutoa kwenye haya maeneo. Ndio maana kuna wengine tumeacha kuomba aina fulani ya maombi. Kwa hiyo mambo yanajileta yenyewe. Kwa mfano mimi siwezi kuombea nani chakula, siwezi kuombea kitu chakula tena. Kwamba niombe Mungu anisaidie chakula jioni. My good God. Hey, nimeshasahau siku nyingi. Ndio maana nasema ni maombi ya mtu fulani kanisani. Yaani anaombea atakula nini jioni. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mpaka unaweka wazee wakubwa wawili hao. Watatu. Ninaomba kabla ya jioni nifungulie mlango wa kula chakula. Kuna wengine hatujui haya maombi tena. Siwezi kumwomba Mungu kodi. Hapana, hiyo kitu imeshapita. Na haiwezi kurudi nyuma tena. Yaani imeshaenda, imeenda. Siwezi kumwomba Mungu cha kuvaa. Imeshapita hiyo. Nimeshatoka. Hii ombeni nanyi mtapewa ipo kwenye class ya chini. Tena in fact wakati mwingine inadili na mahitaji sana ya kimwili. Hajaanza kufika kugusa mapenzi ya Mungu makamilifu. Hajaanza kutibua ndani kujua. Mandere bosai. Haya yako juu. Nipatie Ayubu sura ile ya 28. Nikufundishe kitu. Nikufundishe kitu. Ayubu sura ya 28. Tutarudi hapa. Tutarudi hapa. Tutarudi hapa. Tutarudi hapa. Ayubu sura ya 28 anza mstari wa kwanza. Naonyesha kitu hapo. Kwamba hii ni dimension, vitu vikubwa havipatikani kwenye dimension. Angalia hapo. Ukitaka kujua mambo makubwa yapo kwenye klasi ya namba 1 ya klasi namba 1 ya ombeni nanyi mtapewa. Kuna klasi nyingine haupewi tu kwa sababu umeomba. Anakuambia hakika kuna nini? Soma kwa sauti, kuna nini? Soma tena kwa sauti, kuna nini? Kuna shimo wachimbako fedha, alafu na mahali wapatapo dhahabu waisafisha, liko shimo. Ikishasema shimo maana yake nini? Kuna kuchimba na kuingia ndani. Kwa kuna wakati mwingine Mungu akujibu kwa sababu lengo ni nini? Ni uingie. Sasa hapa jumuiya ya Wakristo, Christendom ya Wakristo duniani nyingi imepigwa kwenye ombeni nanyi mtapewa. Baada ya kuona wameomba na hawajapewa, wengi kiwango chao cha imani hushuka, shauku yao na Mungu ipotea. Sasa na wewe uko mahali hapa, nataka ujue ya kwamba pana dimension zingine mbili kubwa za kimaombi. Usiishie kwenye moja ya watoto wachanga. Ndio maana Biblia inasema hivi, nani kwenu ambaye mtoto wake, imetumia mtoto wake, atamwomba mkate na akampa jiwe? Umeona eh? Alafu atamwomba samaki akampa nyoka, mtoto wake. Inaonyesha kabisa ni level. Hii level ya ombeni mtapewa ni ya watoto. In fact ipo kwenye level ya care ya baba kwake. He has to be very careful na mtoto. Kuna level namba 2 ambayo nataka niwafundishe leo. Sasa hiyo nataka niingie ndani kidogo. Rudi kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 9. Sasa mnisikilize kwa makini. Ukiona umeombea jambo halijajibiwa, nenda kwenye level ya pili. Level ya pili ya maombi, kiwango cha pili cha maombi ni tafuteni nanyi mtaona. Hiyo ni level ya pili. In fact, level ya kwanza naita prayer realm ambayo iko kwenye ask. Lakini level namba 2, kwa wale ambao wanajua kuandika Kiingereza, unaweza kuandika understanding realm, revelational realm. Ni kiwango cha ufahamu, ni kiwango cha ufunuo.
Pale baada ya kuomba kuona jambo halijatokea, unatoka hapo sasa. Sisemi uache maombi, uache maombi, ila unapanda na maombi pamoja na kutafuta ufunuo na ufahamu. Mungu anataka nifahamu nini nyuma ya jambo hili? Kwa nini anijibu? Anakuvuta ufahamu. Kuna kitu ukifahamu nyuma ya jambo hili. Kuna wakati Mungu amjibu mtu kwa sababu kuna kitu akifahamu kwa habari hilo jambo ambalo analiombea. Ndio hii sasa, tafuteni nanyi mtaona. Kutafuta kuna kupelekea kufanyaje? Kuona. Na kuona ni level kubwa zaidi. This is understanding realm. Hii ni level ambayo Mungu anataka ufahamu. Mungu anataka ufahamu. Mungu anataka ufahamu. Tunaona kwenye kitabu cha Daniel sura 9 mstari wa 2. Mungu anataka ufahamu. Hiki kinachowafundisha ni kimekomaa sana. Yaani hiki ndio kinakutofautisha wewe na mchanga. Mchanga akiona hajajibiwa maombi, anakata tamaa, kwanza anatupa kule. Ila mkomavu akiona ameombea jambo hajatoa matokeo, anaanza kutafuta. Anaomba alafu anatafuta. Nini anatafuta? Anatafuta ufahamu. Listen, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, nafikiri ni Dario, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu alifanyaje? Na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjilia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. So naomba nielewe kidogo, nisikilize. Huyu ni Daniel eti. Amekuwa akiomba siku zote, Mungu, tutakaa kwenye nchi ya watu mpaka lini? Tumeacha nchi yetu haina mtu, inazidi kuwa ukiwa. Tutakaa mpaka lini? Nataka niwafundishe kitu kikubwa sana hapa. Tukiwa kwenye kitabu cha Daniel. Tutakaa mahali hapa mpaka lini? Huyu ni mshirika sasa, yupo kwenye mazingira fulani, anajiuliza maswali. Mungu, no way. Hii kitu, hii hatua hii ya kiuchumi ninayo miaka 4 sasa hivi. Ni kama hakuna jambo jipya linatokea kwenye maisha yangu. What's happening? Ndo Daniel, tutakaa mpaka lini kwenye nchi ya watu? Tumeacha nchi yetu, tumekaa tunawafaidisha watu kila siku hapa. Hiyo ilikuwa ni level ya maombi, anaomba kila wakati, anaomba kila wakati. Mungu, hivi Mungu natutazama au mazingira gani haya? Tunakaa hapa kwenye nchi ya watu. Ni kweli tunafanya kazi, tunakula, na tumeacha nchi yetu kule haina mtu. Lakini katika ile kuomba kila wakati hakupata majibu wala hakuna chochote. Akatoka kwenye level ya kuomba kikawaida, nipe attention kidogo. Akatoka kwenye level ya kuomba kikawaida, akapanda viwango, anaomba jumlisha kutafuta, akawa anaomba jumlisha kutafuta, akawa anaomba jumlisha kutafuta, akawa anaomba jumlisha kutafuta. Na alitafutaje? Akaanza kuvisoma vitabu. Katika kuvisoma vitabu akaona, na alifahamu, na aliona, nikapata picha. Oh, kumbe Mungu alishamwambia Yeremia. In fact, jambo lake ambalo alikuwa analihangaikia miaka yote, alikuwa anamuuliza Mungu miaka yote, alishaambiwa Yeremia. Na Mungu yuko hivi, kama alilisema hata alisema tena, tafuta ulijue. Kumbe alishamwambia Yeremia ya kwamba ukiwa huu unatimizwa ndani ya miaka 70. So I was thinking, nilikuwa nafikiria hivi, yamkini hapo Daniel alikuwa na miaka tuseme 60 ya umri wa kuwepo Babeli. Kwa sababu Daniel aliingia Babeli kwenye miaka 15 mpaka 18. Tuseme hapo alipo amekaa tayari miaka 60. Na nataka tutengeneze concept hapo. Tuseme labda na miaka sasa 78. Na akapiga mahesabu ameshakaa miaka 60 Babeli. Na toka amesoma hili amegundua walipaswa kukaa miaka 70. Sasa anajua siku hiyo ya kwamba wamebakisha miaka mingapi? 10. Naomba nikuulize swali. Maombi ya Daniel wakati hajui na maombi ya Daniel wakati amejua imebaki miaka 10 yatafanana? Hayatafanana. Huyu ambaye alikuwa hajui, yamkini alikuwa analalamika. Huyu ambaye alikuwa anajua atagundua hapa issue ipo kwenye kuomba tu, issue ipo kwenye kufanya maandalizi ya kuondoka. Kwa sababu muda wa kukaa umefanyaje? Umeisha. Siku ukiona utagundua maombi yako yanabadilika. Maombi ya mtu anza kubadilika anapotafuta kuona, na ukiona tu mambo yako yanabadilika. Ezekiel sura 11.
Na hapa sira tofauti sana. Na hapa sira tofauti sana. Ezekiel sura ya 11. Angalia rabashanda rabakosa. Huyu ni Ezekiel. Nataka muone kitu cha ajabu sana. Huyu ni Ezekiel. Amekuwa akilalamika. Hiki ambacho nakufundisha leo, ninajua hujawahi kufundishwa na mtu. Kwa hiyo ukikisikia kishike, anza kutembea nacho, itakusurprise. Hata kama itachukua mwaka mmoja, lakini lazima ujibiwe maombi yako. Hakuna retreat ya kumwachia Mungu maombi tuliyomwomba alafu tusitake majibu kwake. No way. Angalia, this man of God, huyu mtumishi wa Mungu Ezekiel, amekuwa akiona mambo mabaya kwenye mji. Mambo mabaya. Watu wanajenga nyumba zinaishia kwenye lenta, haziendelei. Watu wanakufa ndani ya mji. Maisha mabovu anayashuhudia kwa macho. Ilimsumbua sana Ezekiel. Siku moja Ezekiel sasa nafikiri aliomba akaomba, kama vile hakupata majibu nini kinatokea. Leo Roho Mtakatifu akampeleka kwenye exposure, akamtaka aone. Sasa huyu Daniel na huyu Ezekiel alikuwa anaomba, analalamika, nini kinatokea kwenye mji huu? Angalia, siku ameona kuna jambo alifanya likazaa matokeo. Sikiliza, kuna dimension ambayo hutazaa matokeo mpaka uone. Nataka nionyeshe siri ya tofauti sana hapa. Tena roho ikafanyaje? Ikaninua. Ndio nasema kupandisha viwango. Roho ikanipandishia viwango, ikanitoa mahali nilipo. Ile level ya kwanza ya kuomba tuna kulalamika, ikanipandisha roho. Alafu angalia, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu wangapi? 25. Na katikati yao nikamwona, akamwona mmoja ya viongozi, nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Nao ni wakuu wa watu, ni viongozi kabisa wa kiserikali, lakini wako rohoni, wana limwengu mbili. Mchana wanafanya vikao vya kimwili, usiku wanafanya vikao vya rohoni. Siku ameona mtizamo wake na mambo yake yalibadilika. Angalia kinachofuata mstari wa pili. Unielewe, usishie tu kunishangaa nachokiongea. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu. Yaani hayo maovu unayoona ndani ya mji ndio hao wanatunga uovu. Kwa siku ukiona hiki kitu, maisha yako maombi yako yatabadilikia pale pale. Watu hao ndio watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji. Ukiona mambo mabaya yanatokea kwenye mji, ujue ni hawa ndugu. Ukiona maovu yanaendelea, ujue ni hawa ndugu. Ukiona damu zinamwagika, ujue ni hawa ndugu. Hao ndio wanatunga uovu na kutoa mashauri mabaya na kuyaingiza mjini. Siku ameona Daniel, nani Ezekiel, mambo yake yalibadilika sana. Na mambo yake yalibadilika. Angalia. Cheka anachokisema. This ulimwengu ukiangalia mwilini utajidanganya mno. Wakati mtu anahangaika kujenga, kuna watu wanasema rohoni, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Yaani utaijenga nyumba miaka 10. Wanakuambia wameweka sheria rohoni, si karibu. Alafu wanasema hivi, mji huu ni sufuria, sisi ni nyama. Maana we are the influence of this city. Unajua sufuria isiyo na chakula hainaga uzito, si ni sawa? Uzito wa sufuria ni uwepo wa chakula kwenye sufuria. Ajabu kusema sisi ndio uzito wa mji huu. Huyu ndo mwanadamu anaona, huyu mwenzako anaona sasa. Uone maombi yake atakavyobadilika. Unajua hii hali hii utakuta mtu anavyoombaomba kilegelege, mdhaifu mdhaifu, lalalala, ni kwa sababu hajaona. Siku mtu akiona atakuwa aggressive kwa namna isiyo ya kawaida. Mstari unaofuata. Bas. Unaona maombi yamebadilika. Mwanzo alikuwa anajiuliza maswali, Mungu nini kinaendelea? Hayo ndio ilikuwa maombi yake. Anaomba kwa kulaumu maswali, lakini alipona maombi yake yakabadilika. Yakatoka kwenye level ya malalamiko na maswali mengi, yakafika kwenye level hii hapa, toa unabii juu yao. Alafu endelea, cheki hapo. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo enyi nyumba ya Israeli, maana mimi najua ingiao katika mioyo yenu. Endelea mstari unaofuata. Mmeongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mmezijaza njia kuu Zake waliouawa. Okay. Basi Bwana asema hivi, watu wenu waliouawa ambao mmewalaza katikati yake, hao ndio nyama hiyo, na mji huu ndio sufuria, lakini ninyi mtatolewa nje kutoka katikati yake. Ninyi mmeuogopa upanga, hey, nami nitauleta upanga juu yenu, asema Bwana. Ni mtu aliyeona. Angalia. Nami nitawatoa ninyi nje kutoka katikati yake na kuwatia katika mikono ya wageni, nami nitafanya hukumu madaraka kati yenu. Mstari unaofuata. Mtaanguka. Sema kwa sauti, mtaanguka kwa upanga. Maombi yamebadilika. Huyu sasa hivi anaamuru mtaanguka kwa upanga. Anaongea rohoni na wanadamu wa rohoni na wanamsikia rohoni. Hapo amepandishwa rohoni na Roho Mtakatifu. Alafu nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nani nitajua kwamba mimi ndimi Bwana. Mstari unafuata. Mji huu hautakuwa sufuria lenu, tunapindua sheria, wala ninyi hamtakuwa nyama ndani yake. Nitawahukumu katika mpaka wa Israeli, nanyi mtajua kwamba mimi ndimi Bwana, kwa maana hamwenendi katika amri zangu, wala hamkuzishika hukumu zangu, bali mmetenda mambo kama hukumu za mataifa wanaozunguka. Mstari unaofuata. Angalia kinachotokea. Ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafanyaje watu wa Mungu? Akafa. Lakini mwanzoni yale maombi ya ombeni nanyi mtapewa yanaweza kuacha kwenye maswali. Ila ukipanda viwango utaona. Ukishaona maombi yako yanabadilika. Alipotoa nabii juu ya yale 25, mmoja akafa. Tena ni kiongozi kabisa. Na alipokufa naamini kikao kilishia pale pale. Sababu ukimuua mmoja lazima sintofahamu ingie kwa wote. Kwa hapo tayari mambo yalishageuka hapo. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza. Hivi ndio watu wanapaswa kujua. Ukiona ombi halijajibiwa, panda kiwango, anza kutafuta. Daniel alitafuta kwa vitabu. Ezekiel yamkini alitafuta kwa maombi mpaka Roho akampandisha. Kupandishwa maana yake alitafuta haswa. Habakuki sura ya pili. Unaona mwenzako eh? Hem, rudi tafuta ile mistari alikuwa analalamika sana Habakuki. Aha. Nataka ile mistari anamlalamikia Mungu. Unaona mwenzako, mambo yanayoendelea hayaeleweki. Anashindwa kuyaelewa, unajua. Kwenye mji anaokaa anashindwa kuyaelewa. Angalia, alikuwa anaomba hapa. Analia, analia, akiona mazingira yalivyo analia. Wewe usitake kusikia mpaka alisi Mungu amsikii. Ndio nazungumza na washirika wale ambao umekuwa kuwa. Umeanza kuliombea jambo ni kama Mungu asikii vile. Na ndio nakufundisha kanuni. Alafu nakulilia kwa sababu ya udhalimu ila hutaki kuokoa. Kuna wakati mtu anafeel kanisani yako Mungu hataki kumsaidia. Mungu hataki kumtoa kwenye jambo fulani. Mungu hataki kumpa jambo fulani. Nao hutaki kuokoa. Hapa analalamika. Endelea. Mbona wanionyesha uovu? Mpaka kaisi ya kwamba ni Mungu anamuonyesha uovu na kunitazamisha ukaidi. Alafu maana uharibifu na udhalimu huu mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Haya mambo yanatokea wapi? Mbona unanitazamisha haya mambo? Endelea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea. Naona Mungu, unaona sheria imelegea. Nilikuwa naomba hivyo. Wala hukumu haipatikani. Unaona hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Yaani hata kama ukienda mahakamani, mtu mbaya lazima atashinda. Sasa anatoa rushwa, hukumu imepotoka. Mstari unaofuata. Angalieni enyi mlio, okay, achana na huo. Tuende kwenye sura ya pili mstari wa kwanza. Hapo alikuwa anaomba. Cheki sasa. Akatoka kwenye level ya maombi akaenda kwenye level namba 2 inaitwa seek and ye shall find. Tafuteni nanyi mtaona. Kwa yeyote atakaye iposition roho yake, atakayeiweka roho yake kwenye nafasi fulani ya kutafuta, ni kuhakikishia lazima ataona. Na kuhakikishia mimi. Sababu hilo jambo Mungu amenisaidia mara nyingi sana, siwezi kuhesabu. Utaona lazima. Ukitafuta lazima utaona. Angalia, mimi nitasimama katika zamu yangu. Kusimama katika zamu manake ni kujiweka kwenye nafasi ya kutafuta kujua. Kwa nini? Mbona sijibiwi? Mbona nimelalamika mno?
Sijui alilalamika miaka mingapi. Mbona sielewi? Nitajiweka juu ya mnara, alafu nitaangalia ili nifanyaje? Nataka mnisaidie. Nitaangalia ili nifanyaje? Nione. Hii nitafuteni nanyi mtaona. Ni level namba 2. Nitaangalia ili nione. Hii ni level ya juu zaidi. Nitaangalia ili nione. Yaani pana uhakika wa kila mshirika akitafuta vizuri anaona. Kila mshirika. Nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Mstari unaofuata. Bwana akanijibu. Yaani ukishajiweka kwenye nafasi ya kutafuta kujua, atakujibu. Bwana akanijibu. Akasema iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kusoma kama aje. Anajaribu kumwambia hapa kitu gani? Niambie ni kitu gani unataka nikifanye. Acha kulalamika yanayotokea. Wewe unaona nini? Acha kulalamika matatizo yaliyopo kwenye mji. Wewe unaona nini? Unachokiona niandikie, nikione. Mimi sijibu malalamiko, najibu nachokiona, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukitafuta pana uhakika wa kuona. Daniel sura ya 10, rudi kwenye Daniel sura ya 10. Rudi kwenye Daniel sura ya 10. Ile somo sina notes hata kidogo, yani sina notes hata kidogo. Nilikuwa na kichwa cha somo tu peke yake. Kwa hiyo ninaenda hivyo hivyo. Sina notes hata kidogo. Kwa sababu lilikuja ndani yangu kwa namna tofauti sana. Ile nimejikuta mimi nimekuwa nikili-apply kwa namna tofauti. Na nimeona mkinisaidia. Nakumbuka wakati fulani niliwapo ushuhuda. Kuna jambo lilinisumbua kidogo mimi na mke wangu. Lilinisumbua kidogo. Katika ile hali ya kusumbuka, nikaanza kutafuta. Nikaanza kutafuta. Mtumishi wa Mungu Bishop Yodi hapa akanitokea kwa ndoto. Akaniambia take the validity of the word of God. Maneno machache sana. Anajaribu kuniambia kitu gani? The word of God is valid. Yaani neno la Mungu linafanya kazi. Alafu akajaribu kunipa mifano ya watumishi wa Mungu fulani fulani ambao nawafuatilia. Akaniambia yule ni matokeo ya neno, yule ni matokeo ya neno na yule ni matokeo ya neno. Vision nikakata. Sikiliza. Hiyo ndoto ikaishia hapo. Siku kadhaa mbele nikapata kitabu chake kimeandikwa Be Fruitful. Kile kitabu, nisikilizeni watu wa Mungu. Nilipokishika, nimetoka hapa kwenye maombi ya asubuhi saa 1. Nikaenda kukaa kwenye kiti cha plastiki chumbani kwangu kutoka saa 1 mpaka saa 12 jioni bila kushusha mguu wangu na kwenda chooni, bila kuongea na mke wangu, sikuongea na mtu, sikuenda chooni, sikutoka nje, sikulala kitandani, sikusinzia, sikusimama. Nilikiangalia kitabu hivi masaa 10 bila kuondoa macho yangu. Alafu yale maneno aliyoniambia kwenye ndoto nikayakuta mwisho wa kitabu. Nikayapata. Pana uhakika kwa kila mtu anayetafuta kuona. Ni level namba 2. This is understanding realm. Hii ni hatua ambayo si kwamba unatafuta tu Mungu, mbona Mungu hajajibu kwenye hili? No, kama hajakujibu kwenye ngazi ya kwanza, tafuta kufahamu. Nataka Mungu, unaanza kutafuta kwa Mungu, nataka nifahamu nini Mungu nyuma hili. Nataka nifahamu nini. Usikae ukasema niliomba alipata majibu basi achana nalo. Ukifanya hivyo utaendelea. Daniel sura ya 10. Katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Naomba niwaambie kitu. Hapo maombi ya Daniel yana uhakika mwingi mno. Amefunga wiki 3, siku 21 kama mtu aliyejua. Ameshajua wana miaka 70 na ameshajua ameshachukua miaka mingapi na ameshajua imebaki miaka mingapi. Sasa naenda kuomba kama mtu mwenye ufahamu. Sura 20, sura 9 mstari wa 20, mstari wa 20, mstari wa 20. Sura 9 mstari wa 20, naomba mstari wa 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Endelea. Mstari wa 21. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Mstari unaofuata. Akaniagiza akaongea nami akisema, Daniel, angalia kitu cha ajabu.
Angalia kitu cha ajabu hapo. Nimetokea sasa ili nikupe nini? Akili, ili upate kufahamu. Nimetokea ili nikupe akili upate kufahamu. Kwa kuna mambo mengine watu Mungu hawapi kwa sababu hawana nini? Akili. Kwa lazima Mungu ajifunue, ampe akili apate kufahamu. Mnakumbuka wale ndugu waliokuwa wanaenda Emau, Kleopa na mwenzake. Angalia, wametembea na Bwana Yesu lakini hawakumfahamu. By the time wanashiriki meza ya Bwana, macho yao yakafunguliwa. Unajua walichokisema? Walisema hivi, mioyo yetu ilikuwa iko wapi wakati tulikuwa naye? In fact tunasema hivi, tulikuwa tumekufa wakati tulikuwa naye. Na kutokea pale ukishuka chini utagundua baadaye ilibidi Bwana Yesu awafunulie akili zao wapate kufahamu maandiko. Kuna wakati mwingine ukiona maombi hayajajibiwa ujue unakosa akili ya kufahamu. Angalia hapo. Ndipo okay, hapo anazungumzia 24 sasa hiyo. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kuna wakati mwingine maombi pekee ambayo Mungu, kuna wakati mwingine namna pekee ambayo Mungu atakujibu ni kukupa akili ufahamu. Kukupa akili ufahamu. Hivi namsaidia mtu mmoja hapa eh? Kama ni amen isikike amen. Sura ya 10 mstari wa 11. Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Akaniambia, "E Daniel, mtu upendwaye sana." Listen, read, read, read. E Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, na alisimama nikitetemeka. Ndio kama ile Ezekiel 2:2 aliposema na mimi roho ikaniingia, ikanisimamisha nikamsikia. Kwa alipofahamu akasimama. That is understanding realm. Ni level ya pili ya maombi ambayo ni tafuteni nanyi mtaona. Sasa hapo umetoka kwenye ile level ya wachanga ile. Umeona jambo halijajibiwa unaanza kutafuta. Sasa kuna namna kadhaa za kutafuta. Namna ya kwanza kutafuta ni kusoma. Namna ya kwanza kutafuta ni kusoma. Namna ya kwanza kutafuta ni kusoma. Namna ya pili ya kutafuta ni kumuuliza Mungu. Unaruhusiwa kumuuliza Mungu, na niliwahi kufundisha hilo somo kabisa, liko YouTube. Namna ya pili ya kutafuta ni kumuuliza Mungu. Anakufundisha hivyo. Kuna majibu mengine hayapo kwenye ombeni nanyi mtapewa. Kuna majibu mengine hapo kwenye kutafuta. Ukitafuta unaona. Tena ukitafuta unaona. Na najua ukishaona unakuwa uko imara zaidi ya yule aliyejibiwa tu kwenye ngazi ya kwanza. Namna nimesema namna ya ngapi? Ya pili eh? Nimesema ni ipi hiyo? Kumuuliza Mungu maswali. Namna nyingine kujiuliza maswali. Wewe. Kuna wakati ukijiuliza maswali vizuri maombi yako yanajibiwa hapo hapo. Yes. I teach you wisdom. Kuna wakati ukijiuliza maswali vizuri maombi yako yanajibiwa hapo hapo. Wala hata uhangaiki. Alafu level ya okay. Namna nyingine ya nne ya kutafuta ni kuwauliza watu wenye matokeo kwenye ile eneo. Waulize watu wenye matokeo kwa ile eneo. Mtu anaombea ndoa, anaombea hii ni mwaka wa pili. Anaomba na anazidi kuwa mbaya. Anaomba na anazidi kuwa mbaya. So hapo kuna shida kubwa sana. Mtu ana miaka mingi anaombea ndoa na inaharibika kila siku. Kuna wakati mwingine inabidi utoke umtafute mtu mwenye matokeo mazuri kwenye ile eneo, alafu muulize maswali. Hivi mume wako akiingia akifanya hili na hili, wewe unafanyaje? Unakuta akikuelezea tu ndio mambo yako amejibiwa hapo hapo. That's very powerful. Mimi imenisaidia mara nyingi. Kuna wakati mwingine natoka kwenye hiyo class ya kuomba, naanza kuuliza maswali. Hivi ile waga mnafanyaje? Hili likoje likoje? Inakuwa ni shortcut. Tafuteni nanyi mtaona. Kwa unatafuta kwa hizo namna nne. Namna ya kwanza maje? Namna ya pili, namna ya tatu, namna ya nne. Waulize watu wenye matokeo kwenye ile eneo. Mtu ana matokeo kwenye eneo la biashara, nenda kamuulize, wewe unafanyaje kwa hili jambo? Anafanya vizuri kwa eneo fulani, muulize maswali. Hapo ndo watu wengi kiburi kimewakamata, na kwa sababu ya iko kiburi Kimewabana pale pale. Wameomba na hawatoboi. Anachosema ni kitu gani? Mimi nakwenda kumuuliza fulani. Mimi nakwenda kumuuliza fulani. Siku zote kwenye maisha haya patakuwa na watu watakuwa juu yako siku zote. Alafu nisikilize kingine, nitazame kila moja. Siku zote kwenye maisha haya kuna watu watakuwa juu yako. Moja. Siku zote kwenye maisha haya panakuwa na watu watakuwa na mpaka hizo narudi. Siku zote kwenye maisha yako patakuwa na watu wenye matokeo kuliko wewe. So kama ndani yako unajisikia kweli matokeo kuliko mimi, na unapata conviction ya ndani ya kwenda kumuuliza maswali na uendi, maana pana kashida ndani yako. Na toka siku haufanyi auchukui hatua kwenda kumuuliza maswali, utakuwa umeblock hapo. Mithali sura 4 mstari wa 7. Ndio maana huu mstari wengi waga uelewe vizuri. Hekima basi hekima kwa mapato yako yote. Wakristo wengi ndio hiyo walikataa. Jipatie ufahamu. Yaani kwa gharama zote jipatie ufahamu. Kwa gharama zote jipatie ufahamu. Ufahamu utakufanya uone. Kwa gharama zote jitafutie ufahamu. Gani wachekesha kitu? Bwana, mtoto wa tatu alinipa kazoezi kazuri sana. Shekaina. Mimi nilishakaga msimamo ya kwamba mke wangu hawezi kwenda ultrasound. Simewahi kunisikia nimesema kitu kama hicho? Okay. Ila kwa sababu tumeomba, utasikia kwa lazima. Na maisha yako yatabadilika. Nilikuwa na hako ka msimamo. Haendi. Bwana, mzee wa kanisa akampima mke wangu. Akamwambia tarehe fulani atakuwa amejifungua. Za mwisho kabisa, hiyo ndo maximum atakuwa ameshajifungua. Inafika hamna kitu. Hamna kitu. Mimi najisikia kwa mbali. Mke wangu anakumbuka maombi niliyomwombea. Ndo siku niliyojua ya kwamba pana level za tofauti kabisa kwenye eneo la maombi. Nikamwombea, nikamwambia katika jina la Yesu, wiki hii haipiti. Wiki ikapita, hakuna uchungu, uko sawa tu. Nikamuuliza mzee, sasa mbona uko sawa hivi? Nikawa namuuliza mpaka na mimi ikawa inanichanganya, mbona uko sawa hivi? Yaani uko mke wangu uko sawa kabisa. Niambia, sasa mimi nifanyaje? Ndio haiji sasa. Nikamwambia siku zimeshapita. Tukavuka tunaenda wiki ya pili mbele. Hapo tumevuka. Ilipofika wiki ya tatu, nilienda nikamshika mke wangu tumbo lake, nikaliombea lisali zima mpaka jasho likanitoka. Na moyoni mwangu nikasema hivi, hapa ni 3 days mbele. Kwa upako kutoka ndani yangu. We, zikaenda wiki zingine 1.5 mbele. Sasa hapa sijaelewa. Sasa hapa pako sawa. Sasa nikaanza kuogopa kumwombea. Na kadri mbona naomba yuko sawa kabisa. Nikaanza kumfanyisha mazoezi. Njoo tuombe. Nikamchukua tunaomba hapa kanisani. Naomba tunaomba. Nena kwa lugha hivi. Hakuna. Nikiwa naomba peke yangu hapa madhabahuni. Nikamwambia Mungu, samahani. Kuna kitu hapa sijakielewa. Hiki ninachokifanya mbona hakiko sawa? Mungu akaniambia hivi, peleka mke wako ultrasound. Nikasema hapo sasa, hapo ndo hatuwezi kuelewana. Hapo naharibu msimamo wa maisha yangu. Hapo hamna. Nikasikia inakuwa ndani yangu, mpeleke. Ase kumpeleka. Kumbe bado wiki moja mbele. Kwa makadirio ya mzee wa kanisa yalikuwa ni mwezi mmoja nyuma. Yaani alifanya makadirio sio sahihi ndani ya mwezi. Mwezi mzima, imagine. Kwa hiyo tuko ndani ya makadirio alafu bado wiki moja mbele. Nilikuwa mpole. Sikuongea. Nikasema hivi, kuona na kujua ni tofauti na kuomba. Basi baada ya pale maombi yakabadilika. Tukaacha kuomba hayo maombi ya namna hiyo, maana ilikuwa ni kama vile vita sasa. Ni kama vile kuna nguvu ilikuwa inamzuia mtoto. Tukaacha, na ilipofika wiki inayofuata akapata uchungu fu, akajifungua. Ikaishia pale. Mungu akaniambia vipi? Nikakumbuka maombi yangu yote yaliyopita. Kuna wakati unaweza kuona mbele za Mungu majegaba. Na ukimaliza hivyo ndani yako unajua nikimaliza hapa najibiwa hapo hapo. Ukashangaa.
Hapo ndo utaelewa tafuteni nanyi mtaona. Yaani usipotafuta unaweza kushangaa mnaanza kugombana na mke wako. Jifungue. Kuna wakati unasema mbona huko serious? Omba ujifungue. Na yeye anaweza kuwa frustrated. Umeona eh? Akasema Bishop Oyedepo, hakuna mlima mbele ya mtoto wa Mungu. Ujinga wake ni mlima wake. Hapajawahi kuwa na mlima mbele ya mtoto wa Mungu, ila ujinga wake ni mlima wake. Kwa ukiona mtu mlima uko mbele yake wa jambo fulani, ujue ujinga ndo mlima. Yaani uko kuna watu na mlima Kilimanjaro, kuna watu na mlima Katesh, kuna watu na mlima Sekenke, kuna watu na milima midogo midogo imeanza kuishaisha. Ila kila mtu ana mlima wake. Yes, ndo unamzuia kuangalia upande wa pili. Hawezi kuona upande wa pili kwa sababu ya huo ujinga. Ukitafuta unaona. Kwa hizo kanuni. Wewe uko hapa kanisani, kuna jambo la feri kwa maisha yako. Na kuna mtu kanisani ana hiyo neema. Si umfuate muulize maswali. Hapo unafanyaje eti? Uko na hapo ilikuwaje? Hiyo ndo level ya pili ya maombi. Yaani ukifika hapo hakuna ombi litakuchenga. Kila utakachokiomba lazima kijibiwe. Kwa sababu ukifika kwenye level ya kutafuta utaona tu. Ayubu 42 mstari wa 6. Wewe andika tu mistari yote. Unataka kuitafakari iingie ndani yako. Ayubu sura 42 mstari wa 6. Anasema hivi, mstari wa 5 sasa. Nilikuwa nimesikia habari zako. Nimefanyaje? Alisikia. Alafu kwa kusikia kwa masikio. Check. Hii ni level ya juu. Bali sasa jicho langu linakuona. Sasa jicho langu linakuona. Ukitafuta utaona. Huyu jamaa alitafuta mpaka afikia hapo, usifikiri ni mchezo. Huyu jamaa alimuongelesha Mungu maneno mazito mpaka Mungu akasema nani huyu atiaye mashauri kwa maneno yasiyo na maarifa? Yaani aliongea vitu vigumu mpaka Mungu akasema hivi, anatia mashauri kwa maneno yasiyo, anatia mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa. Anasema sasa jicho langu linakuona. Ukiona maombi yako yanabadilika. Ukiona maombi yako yanabadilika. Alafu ukiona hautapiga ngumi hewa tena. Ukiona ni kama Ezekiel akampiga Pelatia moja tu, Pelatia chini. Ukiona utarusha mara moja tu na target itakuwa ni hiyo hiyo. Kuona ni kitu powerful. That's why kama kuna ombi niliwahi kuambia mjiombee, ni lile ombi, Mungu fanya ndani yangu macho yanayoona. Fanya ndani yangu macho yanayoona. Ukikosea kuona, unakosea kuomba, utakosea, utajibiwa. So level ya pili, nitafuteni nanyi mtaona. Ukitafuta nikuhakikishie utaona. Ukitafuta utaona. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa binti mmoja ambaye akawa anafuatwa na wanaume, alafu wanamwacha, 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 wanamwacha. Sasa anaendelea kuwa kanisani haolewi na hivyo wanaume wanamwacha. Mchungaji wake siku moja akamwita. Na yeye akaenda kwa mchungaji, akamuuliza mchungaji, hivi nini kiko ndani yangu, mbona kila mwanaume anayekuja kwangu waga akai na mimi? So mchungaji akamuuliza kitu, akamwambia wakijaga waga wanawajibu vipi? Akamwelezea wakijaga waga wanawajibu hivi na hivi. Unajua kuna wadada ambao shetani anaweza akamfunga akawa anajibu kana kwamba ana miaka 18. Yaani anaweza kuwa anamjibu mwanaume kana kwamba ana miaka 18. Yaani hamjibu tu kwenye maturity, kwenye ukuaji wa akili na muda. So utakuta umri wako umeshaenda. So anamjibu kama mtoto mdogo. Mchungaji akamwambia hivi, ukiendelea kujibu hivyo utakaa na mimi hapa mpaka utazeeka. Akamwambia hivi sasa, atakaye kuja kama ukijisikia ni mtu sahihi, mjibu hivi na hivi na hivi na hivi. Na baada ya kutoka pale ofisini kwa mchungaji, kinachofuata ni aliolewa. Angeingia kwenye hatihati ya kutokuolewa kwa sababu ya mdomo. Kuna vitu vingine lazima utafute na uone. Nilikuwa nakosea hapa, napaswa kufanya hivi. Bas, ukiona tayari uko kwenye klasi nyingine, katika mapato yako yote jitafutie ufahamu. Hiyo ni level nyingine ya pili. Level ya mwisho, andika, ni kiwango cha hekima. Andika kiwango cha hekima, wisdom realm. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kubisha kuna kupelekea ufunguliwe. Ninaomba Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Ngazi ya tatu ni ngazi ya Hekima, hekima, hekima ndio inayofungua milango. Andika hiyo point kabisa. Hekima ndio inayofungua milango. Hekima ndio inayofungua milango. Ukiona hekima iko mahali fulani, ujue milango itamfungukia sana huyo mtu. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa nitakuonyesha namna ya kubisha leo. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Angalia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Tusome wote kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje watu wazuri wa Mungu? Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Sikiliza kilichosemwa hapa. Ukitaka kuomba hekima, kama umeona umepungukiwa na hekima, nisikilize. Kupungukiwa na hekima maanake ni kupungukiwa na matokeo au kutokuwa na matokeo kwenye jambo fulani. Andika hiyo point. Kwa sababu hekima ni matokeo na matokeo ni hekima. Yaani hekima bila matokeo hakuna. Ndio maana Yesu alisema hivi, hekima imejulikana kuwa na haki kwa watoto wake. So result ndio hekima, matokeo ndio hekima. Ukiona una matokeo kwa jambo fulani, maana yake huna hekima kwenye hilo jambo. Ni rahisi sana. Hekima ni matokeo. Sasa nisikilize. Kama mtu akuona amepungukiwa na hekima, amepungukiwa na matokeo kwa jambo fulani, cheki ushauri wa Yakobo. Na niliwaambia kwamba Yakobo alikuwa ni mtume ambao naambiwa alikuwa anaomba masaa mengi. Ni ndugu yake na Bwana Yesu. Huyu baada ya siku ya kumwona ile siku Bwana Yesu anapaa kwenda mbinguni bila kubebwa na kitu chochote, ile siku na kitu kilimuingia. Na ambapo tokea siku alikuwa ni muombaji, na ambapo alikuwa muombaji kwa level ambayo magoti yake pia mpaka alipata shida fulani kwa sababu ya kuomba kwa muda mrefu akiwa amepiga magoti. Sasa anakuambia hivi, kama matokeo yamepungua kwenye maisha yako, unaona milango inajifunga kwenye maisha yako, jambo la kufanya ni hili hapa. Anakuambia aombe dua. Sikilizeni, dua Kiingereza ni supplication. Dua Kiingereza ni sawa na mtu anayebisha. Dua Kiingereza inatupa tafsiri ya yale maombi ya kugua yanayotaka njia mahali fulani. Yaani dua sio maombi ya kawaida ya kujijenga nafsi yako, sio maombi ya kutengeneza ushirika na Mungu. Ni maombi ambayo yanamfanya yule ambaye unadili naye asitulie. Hii ndio nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza. Ndio maombi ambayo yanatengeneza njia mahali fulani, mlango mahali fulani. Kubisha ni sawa na mtu anayeomba dua, anataka matokeo kwenye eneo fulani. Because wisdom is what to do on this. Imekaa kwenye action zaidi, yani ipo kwenye matendo zaidi, matendo zaidi. Aombe dua kwa Mungu atapewa. Na unasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Angalia nikupe siri. Milango inafunguka kwa mtu anayebisha, kwa mtu wa hekima. Very important. Mnamfahamu kijana anaitwa Suleiman. Ndo kwanza amepewa uongozi wa ndo kwanza ameachiwa nafasi na baba yake. Haya, huyu kijana nilikuwa najiuliza maswali. Nisikilizeni kidogo. Hivyo na habari, Suleiman ile mara moja tu ameenda Gibeon akafanya vitu viwili. Cha kwanza, alienda akaomba usiku wote. Cha pili, akaenda kutoa sadaka za maelfu ya wanyama. Ile tu peke yake ilifungua poto fulani, ilifungua ulimwengu wa roho kwa namna fulani. Alafu Mungu akamtokea kwa njia ya ndoto. Alafu Mungu alichompa kijana akampa moyo wa hekima. Na cheki baada ya moyo wa hekima nini kilitokea? Dunia nzima ikamfuata Suleiman. Dunia nzima ikamfuata Suleiman. Kijana alienda mlimani kubisha hodi na kumwambia Mungu, nchi sitaiendesha mwenyewe. Nahitaji matokeo kwenye nchi. Nahitaji nijue namna ya kuhukumu, namna ya kufanya. Akakaa kule, akaomba daima, akaomba usiku wote pale na kutoa sadaka nyingi. Mungu akamtokea kwa njia ya ndoto. Akampa moyo wa hekima. Dunia nzima ikamfuata Suleiman. Mimi maswali yangu yalikuwa ni hapo, kwa sababu Mungu alimtokea mara mbili Suleiman.
Nilijiuliza maswali. Hivi Suleiman angefanya kwenda tu kila mwisho wa mwezi, ile angekuwa mtu wa namna gani yule ndugu? Yaani afanye tu, angekuwa anaenda kila mwisho wa mwezi anaenda mbele za Mungu, anatoa dhabihu nyingi na kuomba pale mlimani Gibeon. Nini kingemtokea yule ndugu? Kwa sababu nakosaga picha. Yesu amekuja kuvunja rekodi ya Suleiman, maana yake haikuvunjwa na mtu yote, ilikuja kuvunjwa na Bwana Yesu. Nini kingemtokea yule ndugu? Kama mara moja ileta matokeo hayo, mara mbili ingeleta matokeo namna gani? Mara tatu ingeleta matokeo namna gani? Mtu ambaye jenga hekalu ambalo hakuna mtu ambaye kulijenga tangu hapo. Mtu ambaye Biblia inasema hivi alifanya dhahabu ikawa kama nini, chuma. Yaani dhahabu ilikosa soko wakati wa Suleiman. Hayo matokeo ni kwa sababu mara moja tu alienda kuomba dua mbele za Mungu, alimlilia Mungu kule Gibeon na Mungu akampa hekima. Bishe nanyi mtafunguliwa. Mungu akamfungulia mlango, dunia nzima ikamfuata. Ndio hiyo inaitwa mataifa yatajilia nuru yangu na wafalme mwangaza wa kuzuka kwangu. Wafalme kutoka mataifa ya dunia wakamfuata, mpaka na malkia wa Kush wa Ethiopia, Afrika, alimfuata na akampelekea vitu. Unaambiwa hivi, dhahabu aliyomletea yule malkia wa Kush ilikuwa nyingi kuliko dhahabu ambayo aliwahi kuipokea. Think about that. No, sorry, vitu vya thamani alipokea kutoka kule malkia. Akawa anapokea zawadi, dhahabu na vitu. Watu wakawa wanamfanyia vitu Suleiman kwa sababu ya siku moja tu ya mlimani. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kalabashandarabakosa. Hivi nasaidia maisha mtu mmoja mahali hapa. Hii ni level ya juu. Mithali 4:7 inasema bora hekima jipatie. Bora. Imeanza kutumia bora hekima jipatie. Bora. Wisdom is the principal thing. Therefore get wisdom. Bora jipatie hekima. Alafu naomba niwape siri moja kubwa sana ambayo naipata. Kwa nini unajua ufahamu na hekima ndio rank za juu kwenye maombi? Yaani muombaji mwenye hekima usimchezee. Ni mtu hatari sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ufahamu na hekima hivi ndio vinadili na malango ya mji. Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza. Si ndio nakuonyesha bisheni nanyi mtafunguliwa. Unabishaje? Kwa kutafuta hekima. Hekima itafutwi hivi hivi. Nataka niwaambie kitu hapo. Angalia jambo la ajabu, jambo la ajabu. Bisheni, bisheni, bisheni. Je, hekima ali? Hekima anapiga kelele. Hekima ali ndo sawa na kubisha. Hekima ali, ufahamu hatoi sauti yake. Umeona hiyo kitu? Tena kuonyesha kinachofuata. Haya ya ya ya. Unaona kinachotokea pale? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Endelea. Karibu na nini? Soma kwa zote. Karibu na nini? Na malango. Mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango. Anafanyaje? Anabisha. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Anapiga kelele, manake anabisha. Unajua tunapoenda kwa mfano, umeenda kwa chumba cha mtu naambia hivi, naomba unifungulie, naomba unifungulie, naomba unipe kitu fulani. Anaweza akakusikia akasinzia. Ila ukienda pale ukaanza kumgongea mlango, ukashika kwa ukaligonga pa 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 pa, anaweza kufungua, sio kwa sababu alikuwa anataka kufungulia, anafungulia kwa sababu ya hasira ya namna unavyompigia kelele. Ndio yule mwanamke na yule kadhi dhalimu. Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anafanyaje kanisa? Anapiga kelele. Ndio bisheni nanyi mtafunguliwa. Sijajua kama naeleweka Roho Mtakatifu. Hii ndo ranki ya juu. Mwombaji mwenye hekima usimchezee. Mtu yote ambaye ana hekima usimchezee. That's why lapaswa kuwa ni ombi lako mara kwa mara. Na nisikilize, sisi kutoka kwenye Waefeso sura 3 mstari wa 10 inasema hivi, ili kwa njia ya kanisa hekima ya namna nyingi. Sikiliza, ulimwengu wa roho ili kufungulia malango ya mji. Usifikiri unataka tu roboko paragadeba. No.
Kinachoogopa kwenye ulimwengu wa roho sio roboko toparaga, kwa sababu wale ni wengi na wamejaa na wanaga matokeo. Wengi mno makanisani. Unakuta mtu ana shati hilo leo miezi 6, alafu mkuta na viomba iria iko pakataka pakato, ila mwaka mzima shati hilo hilo. Sio kwamba tunadharau watu. This is very sure. Sata. Hivi nimesema mstari gani hapa? Waefeso 3:20. Chap chap. 3:10. 3:10. Angalia. Angalia. Unataka ufunguliwe milango. Unataka ufunguliwe milango kwenye mji, mfanyabiashara mkubwa. Angalia. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho zinaogopa hii kitu. Ni tishio hekima. Mtu anayeogopeka kwa ulimwengu wa roho sio anayenena kwa lugha. Anayeogopeka kwa ulimwengu wa roho ni mwenye hekima. Ukikutana na mtu mwenye hekima ni tishio kwa ulimwengu wa roho. You will find yourself unajua cha kufanya, yani unasukuma kete moja hivi. Matokeo. Utakuwa unafanya tu ukigusa hivi matokeo. That is wisdom. Huyo mtu huyu anaweza kuomba masaa 4, alafu huyu anaweza kuomba dakika 10 akafanya jambo moja akapata matokeo. Sisemi kwamba maombi marefu ni mabaya. I pray. Lakini nimegundua kwamba hii ni kubwa kuliko ulimwengu wa roho unaogopa hii. Daniel kwa kuwa na hii hapa, Daniel kwa kuwa na hii hapa ndo akawa kiongozi wa wachawi. Hakuwa na kemia wachawi, alikuwa na hii. Mchungaji mmoja wa kanisa lake alikuwa alikui, akachukua mchungaji msaidizi, akatoka njia panda, akachukua shoka, akamwambia nakata hapa katikati. Nikikata hapa utaona Jumapili watu watamwagika. Akakata njia panda katikati, mpa alivyokata wakachukua shoka wakaenda kurusha kwenye ziwa Victoria. Hapo ni nani? Usiku wa manane. Alafu Jumapili ndio washirika kwanza wanaisha. That is not wisdom. Ukiona hivyo juu, hiyo sio hekima, kwa sababu hekima inagusa jambo moja tu na matokeo yanaonekana. Paswa kumlilia Mungu akusaidie kwenye namba 3. Toka kwenye level ya maombi, sisema kwamba ni kubaya. Unaruhusiwa kumwomba Mungu, Mungu naomba nisaidie juu ya jambo fulani. Unaruhusiwa kabisa. Ukiona lijatokea, nenda kwenye kutafuta, tafuta uone. Nimekuonyesha namna ya kutafuta. Unaweza kutafuta kwa njia ya maombi. Unaweza kutafuta kwa njia ya maombi alivyofanya Ezekiel. Unatafuta kwa njia ya kusoma vitabu. Unaweza kutafuta kwa njia ya kuuliza maswali, kumuuliza Mungu maswali, kujiuliza maswali, kuuliza watu waliopata matokeo maswali. Ndio namna zote hizo tunafuata ulimwengu wa roho ili upokee majibu yako. Ndio namna zote hizo. Hauachi hata moja. Alafu kubwa zaidi ni hekima. Anasema Yakobo, mtu akona kupungukiwa na matokeo kwa eneo fulani, naombe. Weka mikono yako miwili juu. Pokea sifa na heshima na utukufu. Tunafanikiwa, tunaendelea mbele, tunakuwa na matokeo. Mungu anatukuzwa kupitia sisi, tunasimama, tunathibitika, tunaendelea mbele, mbele, mbele. Katusa vila. Kwa sababu Mungu amefanya hizi siri zijulikane kwetu. Manderebo. Mtu wa hekima yule anasema kwamba mauti na kuzimu zilisikia habari zake. This is a man of wisdom. Hebu naomba kitabu cha Radusha Vila Aska Libra Handos Vila Handos. Ayubu sura ya 28 mstari wa 22. Marandi ya kusa vila aska libra handos. Yaga bagadagalagada baragada barande kusa vila aska libra hilos. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa mno? Tumesikia. Anza mstari wa kwanza. Anza mstari wa kwanza. Tunamalizia hapo na maombi jumla. Rikarabarade kozigede. Hii ni siri ya ajabu sana na wapo. Angalia. Hakika kuna shimo achimbako fedha. Hii ni hekima, haipatikani hewani hewani hekima. Unatafuta kwa kubisha, kwa kuchimba, na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Endelea chap chap. Chuma hufukuliwa katika ardhi na shabu yeyushwa katika mawe. Binadamu ukomesha giza, utafuta tafuta mpaka hata mpaka ulio mbali.
Mawe ya giza kuu, giza tupu. Imagine. Yes. Hapo ndo level mbili zinaonekana hapo. Hufukua shimo mbali na makao ya watu. Ndio kama kina Yohana Mbatizaji. Yuko kule nyikani. Na angalia, utaka kujua na matokeo na matokeo, mji mzima unamfuata kule. Maana yake ni matokeo, that is wisdom. Ukisema Yohana hana hekima umejidanganya. Mji mzima umemfuata kule. Mji mzima umemfuata kule. Angalia, hata watu wanaochimba dhahabu hawachimbagi ndani ya mji. Wako kule mbali, nje kabisa ya mji. Ndicho anachokisema hapo. Usauliwa na nyayo zipitazo. Uning'inia mbali na watu, uyumba yumba huko na huko. Usitulie mpaka umepata matokeo. Endelea. Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula, na chini hupinduliwa kama kwa moto. Mstari unaofuata, mawe yake ni mahali zipatikanako kwa yakuti, yani huko ndo vitu vyenye thamani vilivyo, nayo ina mchanga wa dhahabu. Endelea chap chap. Njia ile itaonyesha ni njia gani hiyo. Njia ile hii ndo ya level ya juu ya maombi, mtu mwenye matokeo. Njia ile hapana ndege mkali aijuae. Mtu anayeoperate kwenye hekima, hakuna pepo anajua njia yake, hakuna pepo anaweza kumfuatilia, hakuna monitoring spirits zinaitwa, hakuna ndege mkali ajuae, wala jicho la tai halijaiona. In fact, rudi kidogo hapo, hiyo tai Kiingereza chake imetumiaje? Vulture. Ni kuna wale wanyama fulani hivi anakulaga mandege fulani, vultures, yeah, so eagle ni vultures. Unafahamu wale ndege wanarukaga juu sana kuliko hata tai. Wale wako wanakula mizoga. Sio kama mnawafahamu. Kuna mandege fulani wanakula mizoga, vultures. Sasa haya ma vultures yanakulaga mizoga ni kama mapepo sasa. Yanatupia kansa watu na vitu kama hivyo. Ndio na hapa siri. Endelea. Endelea chap chap. Njia ile hapana ndege mkali okay. Wanyama wakali wajivunao hawajaikanyaga, wala simba mkali hajaipita. Hii ni njia ya hekima, nitaonyesha mbele. Mstari unaofuata. Unyoshea mwamba wa gumegume mkono wake, uipindua milima hata misingi yake. Wisdom is very powerful. Hukata mifereji kati ya majabali, jicho lake huona kila kitu cha thamani. Yani jicho la hekima huona kila kitu cha thamani. Endelea. Ufunga vijito visichuruzike, na kitu kilichositirika ukifunua. Wisdom. Endelea. Sinaona anachoconclude. Yote anayosema yale juu ndio alikuwa anaishia hapa. Ndio alikuwa anaishia hapa. Bali hekima inapatikana wapi? Ndio hiyo sasa, wanachimba mashimo marefu mpaka wanatoka nje ya mji kabisa kutafuta. Ndio inapatikana wapi? Ndio anaconclude hapa. Hekima inapatikana wapi? Na ufahamu, na mahali pa ufahamu ni wapi? Endelea. Mwanadamu hajui thamani yake, alafu wala haionekani katika nchi walio hai. My good God. Vilindi vyasema haimo ndani yangu, alafu na bahari yasema haiko kwangu. Endelea. Haipatikani kwa dhahabu, wala fedha haitapimwa iwe thamani yake. Dhahabu na fedha. Ndio maana dhahabu wakati wa Suleiman ilikosa soko, haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri, ilikuwa ndo dhahabu yenye thamani ya juu sana miaka hiyo, wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samawi. Endelea. Dhahabu na vioo haviwezi kulingana navyo, alafu wala kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi. Kama kuna jambo la kulililia lidhirike, ndo hili, hekima ya namna nyingi. Havitatajwa fedhaluka wala bilauri, na mkima cha hekima chapita marijani. Endelea. Yakuti na rangi ya manjano ya Kush haitasawazishwa nayo, wala haitatiwa kima kwa dhahabu safi. Hasa hekima yatoka wapi? Alafu na mahali pa ufahamu ni wapi? Tunafuata. Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai na kusirika na ndege wangani. Endelea. Uharibifu na mauti vimesema. Yaani mtu wa hekima ni hatari mno. Mpaka na uharibifu na mauti vimesema. Tumesikia habari zake kwa masikio. Umewahi kujua kwamba mauti na masikio?
Umewahi kujua kwamba uharibifu na masikio, uharibifu maana yake ni kifo. Mauti vimesikia kwa masikio, maana yake vina masikio. Unaona ukisikia anasemaga mauti toka nje, inasikia. Lakini angalia, vinasema vyenyewe, sio kwamba amevikemea, sio kwamba vinasema vyenyewe. Yakobo, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Tumesikia habari za huyo jamaa. Huyo ataishi miaka mingi. Allah makosa pa. Ataishi miaka mingi huyo jamaa hivi. Tumemsikia. Endelea, endelea. Mungu ndiye aijuae njia yake. Seek God, you will have it. Ndio maana kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Mungu, ukimtafuta Mungu, anasema Yakobo, aombe dua kwa Mungu na Mungu atampa. Si ni sawa eh? Alafu endelea. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama kumcha Bwana ndiyo. Msome basi kwa sauti. Kumcha Bwana ndiyo, alafu kujitenga na uovu ndio fahamu. Endelea. Thank you Father. Mithali sura ya 3. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione taabu kurudiwa naye. Endelea. Mstari wa 12. Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendezaye. Endelea. Mstari wa 13. Heri mtu yule aonaye hekima na yule apataye ufahamu. Endelea. Maana biashara yake ni bora kuliko dhahabu, biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Endelea. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vitu vitamanavyo havilinganishwi na yeye. Kaendelea. Aha, ndio nilikuwa nakitaka hiki. Mauti vimesema tumesikia habari zake. Ndio conclusion yake hii hapo. Huyu mtu huwezi kumuua. Huyu mtu kwamba wacha wakae mahali afu afe. Afie usingizini. Hana hekima. Ndio maana Daudi alimwambia hivi Abner, kipumbavu. Huwezi kuwa mwenye hekima ukafa kifo kama hicho. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Mr. Wisdom. Alafu utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Weka mkono wako miwili juu. Kwa hekima hii Mungu akupe wingi wa siku. Kwa hekima hii Mungu akupe heshima. Kwa hekima hii Mungu akupe utajiri. Kama una imani inayotosheka kama ya kwangu, sema amen kubwa. Nasema akupe wingi wa siku kwa jina la Yesu. Ifike level ambayo mauti vimesema tumesikia habari zake. Mauti zitasikia habari zako. Uharibifu utasikia habari zako. Umaskini utasikia habari zako. Utasema tumemsikia kwa masikio yetu, huyo ameshashindikana. Ndo wewe kwa jina la Yesu. Huwezi ukakaa mahali hapa ukaikosa hekima. Kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Nami nakubariki katika jina la Yesu. Moja ya watu ambao watakuwa na matokeo kwenye maisha haya, Mungu hata acha ubaki wa kawaida. Utakuja na matokeo kwa jina la Yesu. Utakuja na matokeo kwenye eneo lako la wito, utakuja na matokeo kwa sababu umeshajua namna, umeshapata ufunuo. Utakuja na matokeo kwa jina la Yesu. Hautakuwa mwombaji, tutakuwa mwombaji mwenye hekima ya Mungu. Utajua cha kufanya kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen kubwa.